Dira ya Magwiji michezo inaanza sasa. Karibu sana, mimi ni Art I Lemoka. Kenya imewasilisha rasmi ombi la kuandaa mashindano ya riadha ya dunia miaka ya 2029 na 2030 katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Ni hatua mwafaka ambayo itawaleta wanariadha wote mashuhuri duniani humu nchini na itakuwa mara ya kwanza kabisa kwa mashindano hayo kuandaliwa barani Afrika. Iwapo Kenya itapewa fursa hiyo, basi itaandaa mashindano hayo baada ya mji wa Beijing ambao utaandaa makala yajayo mwaka 2027.
Waziri wa michezo Salim Mvurya amethibitisha kuwa taifa hili limeanza mikakati ya kuiwezesha Kenya kuandaa makala mwaka 2029 ya mashindano ya riadha duniani dhidi ya mataifa mengine yanayowania nafasi hiyo yakiwamo Ethiopia, Uingereza, Italia, Ujerumani, Korea Kusini na India.
Kenya, we have all what it takes to host this championship in 2029. So we are ready, we are bidding, and we will do all what is possible to ensure that we comply with the bidding process.
Akiongea jijini Tokyo, Japan, baada ya mazungumzo na kinara wa shirikisho la riadha duniani Sebastian Coe, Waziri Mvurya alisisitiza kuwa ombi hilo la Kenya sio tu la kudhihirisha uwezo wa taifa hili, ila ni lengo la Kenya linalodhihirisha uongozi bora wenye maono.
We have the infrastructure, we have the athletes, and we have all what it takes to host the next championship in Nairobi.
Jackson third from the left-hand side.
Akizungumzia majaribio ya awali ya Kenya ya kuandaa mashindano ya dunia, Waziri Mvurya alizungumzia ukarabati unaoendelea wa viwanja hasa Kasarani na Nyayo kufikia viwanja vya kimataifa, akisema ni ishara ya taifa hili kuwa tayari kuandaa mashindano hayo.
She's absolutely flying in the night sky of Tokyo. 21.